Salamu alaikum, ahlan wa sahlan na marhaba bikum ya jamaat alkhair. Tuendelea na safari yetu ya kujifunza Kiarabu kupitia hicho kitabu Al-Arabiya Baina Yadayk. Katika video ya kwanza tukazungumzia maana ya alwahdatul ula kama tunavyoona hapa, alwahda alwahdatul ula, na tukasema kwamba tunasema alula kwa sababu alwahda ni neno la kike, yani muannath, na alama ya maneno ya kike ni hii ta marbut. Mara nyingi huwa ni ta marbut. Saa zingine kuna baadhi ya maneno ya kike ambayo haina ta marbut, lakini hili neno ni wazi kwamba ni neno la kike kwa sababu ina ta marbuta, ndio tunajua bila shaka hili ni neno la kike, alwahda, alwahdatul ula. Alafu tukazungumzia neno atahiyya. Tahiyya ni maamkuzi, yani kusalimiana ama maamkizi, labda kusalimiana, yani kutoa salamu, assalamu alaikum, ahla wa sahla, vipi hali, marhaba. Ama ataaruf, afwan, vipi hali, vipi hali haiko katika atahiyya, vipi hali iko katika ataaruf, kujuana. Tayib, sawa sawa. Alafu safari yetu ikaendelea, tukafika mpaka huko, tukafika kwenye hawa mabwana wawili. Hawa mabwana wakamkwana, assalamu alaikum. Alafu wakaanza kujuana, huyu akajitambulisha akasema mimi naitwa, yani ismi, tumie nyekundu iliwe wadih zaidi. Akasema ismi Khalid. Tukasema kwamba hii ni ya hapa, hii ni ya, manake ni yangu. Hii ni ya, ukibandika katika neno lingine unapata yangu. Yani kitab ni kitabu, alafu ukitia na ya unapata kitabu changu, kitabi, kitabi. Na vile vile ta hapa, ta manake ni wewe, yako. Ushaona? Kwa hiyo ukitaka kusema jina lako, jina langu ni ismi, jina lako ni ismuka. Kusema fatha inaonyesha kwamba anayesemezwa ama anaizungumzishwa ni mwanamume. Unaona? Sababu tukishuka chini huku, tukishuka chini tukifika mpaka hawa wanadada hawa wanadada, utakuta hawa wanasema ismu ki, kuna kasra. Unaona? Sasa kasra inamaanisha unazungumza na mwanamke. Ukitaka kuzungumza na mwanamke unasema ki, ukizungumza na mwanamume unasema ka. Unaona hapa kasra, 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 ismuki, ismuki. Kwa hivyo ya manake yangu, na kaf manake yako. Sasa ya haibadiliki. Ukisema wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke, wewe ni mdogo, mkubwa, mzee, unaona, wewe utatumia ya. Unaona, sasa wewe unaizungumza katika Kiswahili tunasema nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza ni yani ni yule mzungumzaji, kwa Kiarabu anaitwa almutakallim. Almutakallim, unaona. Sasa huyu almutakallim hata jinsi yake haijalishi, ushaona, akiwa mwanamke akiwa mwanamume atasema ya. Unaona, ismi, jina langu. Lakini ka almukhatab, mukhatab ni yule mtu ambaye anasimama mbele yako, unaimzungumza naye, unaizungumza naye, huyo mtu.
anaitwa almukhatab. Kwa Kiswahili tunasema nafsi ya pili. Nafsi ya kwanza ni mimi mzungumzaji, nafsi ya pili ni mukhatab, yani ninaizungumza naye, anaitwa almukhatab. Sasa huyu ukitaka kusema yako, kuna kaf, hii ni kaf, ukitia fatha wazungumza na mwanamume, unaona. Ukitia kasra chini wazungumza na mwanamke. Kama hapa ismi, ismi jina langu, ismi ni ismi huko juu kwa hawa mababa hawa, unaona ni ismi, na huku juu ukishuka chini hawa wanadada ni ismi, unaona hii ni ismi, haibadiliki. Lakini hii ismuki, yani ana ismuki, hiyo kaf almukhatab inabadilika. Hapa ni ki, ismuki, na huku juu kwa mababa ni ismuka. Ona kaf hapa fatha, afwan fatha, unaona. Sasa ya kuzingatia katika hizo hiwari mbili, hiwari ya kwanza baina ya mabwana na hiwari ya pili ya mabibi, ni ka na ki, kaf almukhatab, unaona, ndio tunayofundishwa. Alafu katika video iliyopita nikataja hiyo ba hapa, hiyo ba, ukitia ba hapa kabla ya khair inakuwa khairin, inapata kasra hapa. Hapa ni kasra mbili, unaona hapa ni kasra mbili, kasratain, kasratain, kasra mbili hapa. Kwa nini inapata kasra hapa? Asili yake, hali yake ya kiasili ya kila neno ni dhamma, unaona khairun, lakini tukatia ba mwanzo baada khairin, kwa sababu hiyo ba ni katika zile huruf ambazo zinaitwa yani ni aina ya maneno, vineno vidogo ambavyo vinaitwa huruf. Yani si zile huruf zile harf alif ba ta ta, la, ni harf kwa maana ni vineno vidogo ambavyo ushaona vina maana fulani hivyo ukivibandika katika maneno mengine. Na miongoni mwa hizi huruf ni mfano fi, fi yani katika ama ndani ya, unaona fil baiti. Kusema albaitu ina dhamma, sio albaitu yani nyumba. Albaitu ukitia fi kabla yake unapata fil baiti, inapata kasra. Alafu kuna ala, ala, ala pia ni katika hizo hurufu, unaona ni juu ya, ala ni juu ya, unaona mfano alkitabu ala almaktabi, ala almaktabi, unaona kitab kiko juu ya maktab, yani maktab ni meza ile ya kuandikia. Kwa Kiswahili nadhani wasema dawati, unaona. Sasa pia nukta inayotaka kuzingatiwa ni hilo kuhusu hizo hurufu. Tutakwenda nimegusa tu, tutakwenda kuzungumzia hizo hurufu kwa ndani baadaye. Alafu hapa tuna tamrin, ni tunarudia rudia tu hayo tumeshayachukua, tumeshayasoma, tunataka kuyarudia kiasi. Sasa hao mabwana wawili wanaketi hapa katika sofa, wana huyu anamamkua mwenzake, sio anamamkua mwanamume mwenzake, atasema nini? Haluka fatha. Unaona fatha, haluka kaf, kwa sababu ni yani ataka kusema hali yako, sio hali yako, haluka. Ka kaf mukhatab, kaf wewe, yani yako. Unaona kama kitabuka, kitabu chako, haluka yani hali yako.
Unaona? Sasa kwa sababu ni mwanamume unatia fatha. Tayib, fatha yani wewe mwanamume. Na huyu dada huyu anamkua dada mwenzake atasema kaifa haluki, kasra. Haluki, vipi hali yako. Alafu hapa wewe wataka yani wewe kama wewe sasa, wewe waitwa nani? Waitwa mimi. Wewe jizungumzia wewe nafsi yako, usema mimi, sio mimi. Mimi Kiswahili haijalishi mimi, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, waitwa mimi. Unaona, mimi. Na vile vile Kiarabu mimi ni mimi tu, ni ana. Ana, ana hapa a alif na hamza juu, alafu na hamza kwa kidogo, alafu nun na alif. Unaona, ana, ana ni ana tu, mwanamume mwanamke ni ana tu, mdogo mkubwa. Unaona maridadi, unaona, mzuri mbaya ni ana tu, ana ana. Lakini sasa ukiingia katika habari ya mukhatab, sasa yule unayeongea naye, yule anayesimama mbele yako, kama huyu mfano, huyu anasimama mbele, huyu ni mukhatab huyu, na huyu ni mutakallim, huyu ni mzungumzaji, ni mutakallim, yani huyu ni nafsi ya kwanza, Kiswahili nafsi ya kwanza anaizungumza. Sasa huyu anafanya nini? Huyu mutakallim ananyosha mkono, anaisharia huyu mwanamume, anasema wewe. Sasa kwa sababu huyu mwanamume, huyu ni mwanamume, atasema anta. Unaona, anta. Unaona hapa kuna fatha anta. Vile vile kama katika haluka kuna fatha juu ya kaf, na anta kuna fatha juu ya ta, anta. Lakini sasa ukizungumza na mwanamke, ukizungumza na mwanamke utasema anti, anti. Una huyu buibui huyu anamwashiria buibui huyu alisimama huku mlangoni, ananyosha mkono hivi. Sasa huyu buibui hapa ananyosha mkono, ana isharia huyu buibui mwenzake, unaona, anasema wewe. Sasa katika Kiswahili wewe ni wewe tu, kama vile mimi mwanamume, mwanamke ni mimi. Vile vile katika lugha ya Kiswahili wewe mwanamume, mwanamke ni wewe, lakini katika Kiarabu tunatofautisha. Unaona, ukizungumza na mwanamume utasema anta, kama hawa anta. Ukizungumza na mwanamke utasema anti. Sasa huyu asema anti, wewe anti, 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 wewe. Unaona, na hapa tuna hawa shabab hawa wavulana. Huyu ataka kuuliza mwenzake huyu, wewe aitwa nani? Atasema masmuka. Sasa kaf hapa inapata fatha, inapata fatha. Unaona fatha hii ni fatha hapa. Vile vile kama hapa kaifa haluka masmuka, yani jina lako. Kaf ni lako, ismuka lako. Na huyu dada anamuuliza mwenzake, huyu ataka kumuuliza mwenzake, wewe aitwa nani? Dada, wewe aitwa nani? Atasema ismuki, kasra. Unaona, kaf yani wewe, kasra yani mwanamke. Unaona, ki, ismuki yani jina lako. Sasa hiyo ki unaweza kutia katika kila neno, yani kumaanisha chako, lako, yako, zote hizo. Unaona, kitabu ki, yani kitabu chako wewe mwanamke, hichi ni kitabu chako. Unaona, haluki, hali yako, ismuki, jina lako. Sawa. Haya ya jamaat alkhair, inshallah tutakuja kuonana Baadaye tutaendelea na safari yetu kujifunza lugha ya Kiarabu inshallah. Kwa sasa, kwaherini.